Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Karibu tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu siku ya leo. Bwana, star wa muziki kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz ameendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika nchi mbalimbali ambazo amekuwa akizunguka kwa ajili ya tour yake na vitu kama hivyo hapo. Na hii imeleta mrejesho mzuri sana kwa Diamond Platnumz kwa ngoma ya Komosava. Ngoma ya Komosava imekuwa ngoma kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, tofauti na ngoma ambazo amewahi kutoa nyuma, kwa sababu namna ambavyo alivyoifanya inawezekana mwenyewe akutarajia au kuexpect namna ambavyo ngoma ingekuwa kubwa vile ambavyo wao waliitengeneza. So sasa hivi Komosava to the worldwide, yani ukienda dunia nzima ambaye haifahamu ngoma ya Komosava. Sasa hivi bwana star huyu yuko nchini Ufaransa na yupo katika harakati zake za kimuziki, lakini moja kitu ambacho anakifanya kule kwenye swala zima la kufanya shopping na kufanya fashion na vitu kama hivyo hapo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti mavazi mbalimbali, lakini ukiachana mavazi, juzi kati aliposti picha fulani amevaa mawani ambayo yalileta utata kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu akawa anajaribu kuulizia ile miwani gharama yake ilikuwa ni miwani ya gharama kubwa sana. Kwa kibongo bongo mtu kununua miwani kama ile kidogo ilikuwa ujipange, lakini yote kwa ukubwa ambao yuko nao Diamond Platnumz kufanya vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida tu, kwa sababu sasa hivi ni mtu ambaye maarufu na watu wengi sasa hivi duniani wanamtazama. Kwa hiyo lazima ajichanganye kwa mambo kama fashion na vitu kama hivyo hapo. Sasa gumzo ni hili koti ambalo Diamond Platnumz amelivaa. Sasa watu wamekuwa wakicomment na kutamani kujua pengine hilo koti lina gharama gani. Unajua ile, na ukiangalia koti fulani hivi la ajabu ajabu, lakini hata kile ambacho amekivaa kwenye onyesho la mavazi alivaa nguo fulani hivyo wakaita fashion ya pweza. Lakini yote ni mambo ya fashion. Hizo nguo azovaa Diamond zote ambazo unaziona kikawaida unaweza ukazichukulia kipolepole, lakini hizo nguo zikiletwa kibongo bongo kununua, hamna mtu ambaye atakayeweza kununua. Sasa hilo koti ambalo amelivaa Diamond Platnumz gharama yake shilingi ngapi? Sasa mimi kupitia Cliff Media hapa hapa mimi nakusanua, na kama bado hujasubscribe ni kombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele. Lakini kubwa zaidi kombe, comment chini ya video hii kile ambacho anakifanya Diamond kwa upande wako wewe unaona kinaongeza nini kwenye muziki wa Diamond Platnumz. Sasa tukirudi kwenye lile koti ambalo amelivaa Diamond Platnumz kwenye photoshoot ambayo ameifanya na ambayo ameliposti kama unavyoliona hapo, gharama ya hilo koti ni kama milioni 3.5. So watu wakawa na comment, inawezekana vipi koti kama hili likauzwa milioni 3.5? Lakini huo ndio kweli, ni koti fulani ambalo la gharama sana. Na ukiangalia kwenye Instagram yake Diamond amefanya collaboration, yani amemention yule designer ambaye ametengeneza koti hilo ambalo unaliona. Je, wewe kibongo bongo hapa, mara mwisho kununua kitu cha gharama ilikuwa lini? Tuandikie chini ya comment ya video hii hapa. Tuambie mara ya mwisho kununua kitu cha gharama cha kuvaa mwenyewe, labda jinsi, kiatu, kofia au vesti, ilikuwa ni lini na ulinunua shilingi ngapi? Mimi nikushukuru sana, lakini kuombe tu unaweza kushare na wengine video hii kama utapenda. Just call me D Cliff Golden Voice. Ciao.